Treni inaitwa Mji Mkongwe, lakini tumezipatia treni zingine majina ya viongozi wetu. Tumeanza na treni inaitwa Nyerere, ipo inayoitwa Mwinyi, ipo inayoitwa Mkapa, ipo inayoitwa Kikwete, ipo inayoitwa Magufuli na ipo inayoitwa Samia. Tutaendelea kutoa majina haya kimkakati kwa sababu tunataka tuioneshe dunia kwamba Tanzania ni moja. Ya wakati mwingine Watanzania tukiwa tunaishi kwa amani namna hii, watu wanadhani ni kitu kidogo, lakini ni kwa sababu ya umoja, amani na mshikamano tulionao. Na mshikamano huu umeanza kuoneshwa kuanzia kwa viongozi wetu, na tunawaenzi viongozi wetu kwa sababu hiyo ni moja ya alama muhimu za umoja na mshikamano wa Watanzania. Kwa hivyo wote mmejionea uwekezaji mkubwa unaoendelea. Serikali inawekeza takriban dola za Marekani bilioni 10, sawa na zaidi ya shilingi trilioni 23 katika ujenzi wa reli. Tumemaliza Morogoro Dodoma, sasa tunaendelea vipande vingine viko jumla 8, kutoka Makutupora mpaka Tabora, kutoka Tabora mpaka Isaka, kutoka Isaka mpaka Mwanza, kutoka Tabora mpaka Kigoma, na tunatoka sasa Uvinza kwenda Msongati.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna baa maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.